Huku haya yakijiri, bingwa wa taifa wa tenisi kwa chipukizi wasiozidi umri wa miaka 12 mwaka 2020, Zaivan Virani alifuzu kwa robo fainali ya mashindano yanayoendelea ya ITF J30 kwenye uwanja wa tenisi wa Nairobi. Nyota huyo alionyesha ubabe wake huku akitoa ushindi wa seti za 6-0, 6-0 dhidi ya Hayden Majumdar wa Canada.
Wakenya waliendelea kushamiri huku wakionyesha weledi wao kwenye mashindano yanayoendelea ya ITF J30 ambapo Zaiyan Virani alifuzu kwa robo fainali. Alimpiku Hayden Majumdar wa Canada kwa seti 2-0. Virani sasa atakinzana na Mfaransa Collos Louis kwenye robo fainali.
Opponents and see what I can do to counter them, to make sure that I have all their strategies under my belt and that I know what I can do to win against them, and especially since that the boy that I will play in the next round is someone I've known for so long.
Wakati huo huo, katika mashindano ya wasichana wachezaji wawili wawili kila upande, Wakenya Celine Ahoya na Tumelo Kimunya walishindwa katika robo fainali na Nainika Narendra na Ishi Maheshwari wa India waliotoa seti za 6-4 6-2.
For playing the quarterfinals, I think it was a really good match. I played my best and I think I did better than I've done before.
Performance today was a little bit hard, but we tried our best, but we didn't make it. But next time we can make it.
Mashindano hayo ambayo yanatumiwa kuboresha orodha wachezaji yatakamilika Jumamosi hii. Frederick Mwoki, Darubini Michezo.